Geukia mwenzako mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Kuna mtu namtafuta. Simuoni huyu mtu, lakini kuna mtu mmoja ni mtu mzima na namuona akiwa mjamzito. Changamoto, kitu ambacho nakiona naiona, namuona akiwa kageukia kwa nyuma, lakini hapa nyuma ninaona akavaa nguo ina blue hapa, ina blue kote hivi, ina blue, ina blue, ina blue hapa nyuma. Kama upo simama. Dada simama. Nilikuwa nimekushika wewe tena, Mungu akasema kitu pamoja kwa ajili yako. Simama. Kuna kitu ambacho nimekiona, sawa eh? Nimekuona ni kama unaenda kutoa sadaka. Umeelewa eh? Nimekuona kama unaenda kutoa sadaka, na wakati nimekushika, sawa eh? Wakati nakuonyesha mfano, Roho Mtakatifu akaniambia huyu dada ambaye unamshika maombi yake yamejibiwa. Kwa sababu sijua ni lini, lakini nikakuona ukiwa unaenda kutoa sadaka. Ni kweli?
Ndio.
Eh?
Ninasali sana, ndio.
Unasali sana. Kwa sababu nilipokushika tu nilipopaka mkono juu yako, Roho Mtakatifu akaniambia kwamba maombi ya huyu dada yamejibiwa. Na kitu ambacho nilikisikia sana ndani yangu kwamba hata eneo la mahusiano limeshajibiwa. Hebu mama simameni ambao wana mimba, simama. Naomba mkae, Mungu awabariki sana. Nilikuwa nakutafuta wewe. Kwa nini ulikuwa huamki? Kuna kitu ambacho nakiona, sawa? Naona unaenda unajifungua. Alafu ukishajifungua huyo mtoto anakuwa abnormal. Umenisikia?
Ndio.
Kwa sababu nikikuangalia wewe, sawa, namuona hata huyo mtoto akianza kukua kidogo, utakuja kugundua kwamba kuna shida kwenye eneo la mkono wake. Ni kama ukimfanyisha tu hivi unaenda tu moja kwa moja, unaenda moja kwa moja. Mwanzoni hautaweza kugundua. Lakini ukishajifungua huyo mtoto wako mkono wake utakuwa haufanyi kazi, mkono wake wa kulia. Na kitu ambacho nakiona, unawaza sana juu ya kujifungua huyo mtoto mpaka usiku unaota. Nayo sema ni kweli,
Kweli Pastor.
kwa sababu ukishajifungua mtoto, kitu kimoja baada ya kukua kitu kimoja utakuja kugundua kwamba Mtoto anakuwa na shida ya mkono. Ni kitu ambacho kitakuwa kama mwendelezo. Hata kufungua mtoto afu ukapata mtoto mwingine, ni kitu ambacho kitakuwa mwendelezo. Ashukuriwe Mungu umekuja wakati huu na majira haya, kwa sababu hata ukienda hospitali hawezi kugundua. Sikia, hawezi kugundua. Ila pindi ambacho ukijifungua na mtoto akikaa, utaona shida ya mkono. Kwa sababu unaona watoto watatu wakiwa na shida hizo hizo. Umeelewa? Unaona watoto watatu wakiwa na shida hizo hizo. Lakini Mungu anayejua sirini yuko kwa ajili ya kutusaidia. Weka mkono wako kwenye tumbo. In the mighty name of Jesus Christ. Ondokeni haraka. Ondokeni haraka. Aya, ondoka haraka. Come out, demon. Achieni viungo vya huyo mtoto. Achieni viungo vya huyo mtoto. Yes. Mnachia haraka. Mnachia haraka. Mko wawili. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Hivyo viungo vikae sawa sasa. Yes. Hivyo viungo vikae sawa sasa. Hamtaki vikae sawa? Vikeni sawa sasa. Viungo vikakae sawa sasa. Yes. Eh? Holy Ghost fire. Huyu Mtoto lazima atoke salama. Umenisikia? Eh? Huyu mtoto lazima atoke salama. Na kuhesabia mpaka 3, mnaondoka na mnamwachia. 1, 2, 3. In Jesus name. You are free. Mungu atakuwezesha, sawa? Utaenda kujifungua mtoto salama.
Amina.
Sawa? Hakuna ugonjwa ambao ataushika.
Amen.
Umenisikia?
Amina.
Kwa sababu hizo spiti zilikuwa 3. Lakini Mungu akufungua nazo zote. Sawa?
Amina. Amina.
Shalom, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako?
Naitwa Elizabeth Daniel Mboya.
Wewe ni mshirika hapa ama hii ni mara yako ya kwanza?
Ni mshirika wa hapa.
Karibu. Tunaomba ukatuambie kwa kifupi kile kitu ambacho mtumishi amekwambia na namna ambavyo kina relate maisha yako.
Mimi ni mjamzito kweli, na mtumishi kaniambia kwamba anaona atakapojifungua huyu mtoto baadaye akiwa mchanga hatutaona, atapata shida ya mkono wa kulia, utakuwa kama yani ukiufanya hivi, ukifanya hivi unaenda tu hivi, yani hautakuwa unafanya kazi ipasavyo. Ndio kitu alichoniambia anakiona. Na akaniambia pia ananiona kwamba ninawaza sana juu ya kujifungua huyu mtoto, mpaka saa nyingine naota, kitu ambacho ni kweli. Nawaza sana, yani siku ya kujifungua itakuwaje, mpaka nikilala naota, nakiona hicho kitoto, na pia nakuwa yani na mawazo yananijia kama mwanangu atakuwa hayuko sawa. Hata nikienda kufanya ultrasound, yani nakuwa na wasiwasi, nasumbua yule mtu wa ultrasound, hebu niangalizie miguu itakuwa sawa, mikono. Yani kama vile kuna sauti inakuwa inaniambia kuna kitu hakitakuwa normal kwa mtoto wako, lakini mimi nikaa yani najua labda ni panic au ni pressure, kwa sababu ndo nakwenda kujifungua mtoto kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo leo nilipokuja kwenye maombi nikasema Roho Mtakatifu aseme jambo na mimi kuhusu hii safari yangu, kwa sababu naelekea ukingoni ya ujauzito. Na kweli mtumishi akaniona, akanisimamisha, akaniambia, na akaniambia kwamba anaona hiyo shida iko hata kwa watoto wengine nitakaopata, wawili watatu watapata hiyo shida. Kwa hiyo akaniombea, akaniambia niweke mikono tumboni. Nilivyoweka nikasikia, nikawa na feel mtoto yani nilivyoweka tu hivi mkono, alivyoanza kuomba mtoto alikuwa anacheza sana, yani sana, hajawahi kucheza hivyo. Kwa hiyo ameniombea, na baada hapo sikujua kilichoendelea, lakini naamini nimefunguliwa kwa sababu nilijikuta tu niko hivi.
Amina. Unamshauri mtu ambaye hajafika Reality?
Mimi kwa kweli namshauri afike, kwa sababu kama jina lenyewe linavyosema Reality of Christ, uhalisia wa Kristu unaonekana katika hii madhabahu, na tunamu experience Mungu kwa ukubwa, na Mungu anajibu kwa wakati. Kwa kweli nawashauri watu waje. Ndio.
Amina, barikiwa sana.
Amina.
Kuna mama mmoja wakati namuombea huyu, nimeona mama mmoja ni kama sijui kavaa suti, alafu suti nyeupe nyeupe, alafu nyuma ina blue, alafu kwenye kola hapa mpaka chini kama kuna ufito wa blue, kama kuna ufito wa blue. Kuna shida kwa mtoto wake. Kwa sababu wakati namwombea huyu, Roho Mtakatifu akaniambia kuna shida kwa mtoto wake. Ni kama gauni au ni kama suti sijajua, lakini ni kama ina mweupe mweupe, alafu huku nyuma ina blue.
Blue coat. Blue coat huku nyuma. Alafu hapa mbele ni kama ina ufito wa blue. Kama una ufito wa blue. Imeanzia huku kwenye kola mpaka chini. Haya. Can I talk to you? Bwana Yesu asifiwe. Wakati nikiomba na yule dada, sawa?
Ndio.
Nikakuona umetokea. Sawa?
Ndio.
Na Roho Mtakatifu akanielezea kwamba baadaye mtoto wake ataanza kupata shida. Umeelewa?
Ndio.
Atapata shida. Na shida ambayo atakuwa anaipata ni kama asthma. Umenisikia?
Ndio.
Ni kama asthma. Na kipindi hicho utakuwa unamuona kama anakohoa kohoa kidogo.
Ndio.
Lakini itaenda kwa ukubwa zaidi. Sawa, eh?
Sawa.
Watasema ana asthma, alafu watampa kidude kile cha kupulizia kile. Kwa maisha yake yote yatakuwa ni hivyo na asthma. So Mungu akaniambia nimwombee, sawa, eh?
Sawa.
Kwa sababu hiyo asthma sio mapenzi ya Mungu.
Amina.
Umenisikia?
Amina.
Hiyo asthma sio mapenzi ya Mungu. Huyu ni mtoto wako ngapi?
Wa kwanza.
Kwanza.
Ndio.
Piga magoti nikuombe. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus mighty name. Imekuwa. Kwa nini nimekuja kwako? Sawa, eh?
Ndio.
Kwa sababu huyu mtoto ana wito.
Sawa.
Unasikia, eh? Ana wito.
Ndio.
Na ndio maana shetani anahitaji kumpa hiyo asthma, kwa sababu akishapata asthma atakuwa hana uwezo wa kuomba. Kwa sababu hata atakapofika kuwa mkubwa, sawa, eh? Na kiona kitu kingine kikitokea tena kwenye koo lake.
Ndio.
Na unasali hapa.
Ndio.
So nikimwombea leo, huyu mtoto atashikwa tena na asthma.
Amina.
Sawa, eh?
Amina.
Hatashikwa tena na asthma. Piga magoti nikuombee. Weka mkono kifuani. In Jesus mighty name. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninakataa asthma kwa huyo mtoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Atakuwa akikutumikia. Atakuwa akikutumikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Ninaomba nikiamini. Amen. Amen. Babake mtoto yuko wapi?
Sasa sijui baba.
Kwa sababu kitu ambacho nimekiona, sawa, ni kama baba wa mtoto, sawa, kakuachia we malezi.
Ndio. Ndio. Kweli.
Unafanya kila uwezalo ili mtoto awe vizuri.
Ni kweli.
Ni bado unamtaka babake aje kwako?
Hapana.
Hapana. Naomba upige magoti tena, eh? Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, msaidie akapate kuolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Sante Bwana kwa sababu utakuwa ni katika jina lako takatifu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Naweza kuketi.
Shalom, Bwana asifiwe.
Milele amina.
Kwa majina yako?
Naitwa Jacqueline Joshua.
Hii ni mara yako ya kwanza ama wewe ni mshirika wa hapa?
No, hii ni mara yangu ya 6 kuinjili kanisani hapa. Yeah.
Unaweza kutuambia kwa kifupi kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu amesema na wewe na namna ambavyo kina reflect maisha yako?
Mtumishi amemwongelea mtoto wangu ambaye ana umri wa miezi 6. Amesema kwamba kwa kipindi cha mbeleni atakuja kupata ugonjwa wa asthma, then kwa ukubwa wake huko atakuja kupata shida kwenye koo, ambapo ametoa utabiri kwamba Mungu amemfanyia maajabu kwamba hataumwa tena hicho kitu. Namshukuru Mungu sana kwa muujiza huo, na nategemea pia kuna wengine ambao watapata ushuhuda kama wangu. Mwenyezi Mungu ambariki sana baba.
Ulikuwa unakijua hicho kitu ama kimekuwa ni kigeni kwako?
Kuna viashiria mbalimbali ambavyo nimekuwa nikiviona kwa wiki kama 2 zilizopita. Anapata shida ya upumuaji pamoja na kubanwa sana na mafua bila kuwa na sababu, kwa sababu hatutumii tuseme AC au feni, lakini anapata shida ya upumuaji.
Na baada ya mtumishi wa Mungu kuombea umejisikiaje?
Namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Naamini ya kwamba Yesu ametenda kwa upande wangu na kwa mtoto wangu. Ndio.
Unamshaurije mtu ambaye hajafika bado Reality of Christ?
Kwa kweli anachelewa. Namshauri awai, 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 awai zaidi. Kuna ushuhuda na Mungu atatenda kwenye ndimi zake, atakuja kushuhudia siku moja kwa mataifa. Amina, amina.
Naomba kuona na wewe. Mama yuko wapi?
Yuko Tabora.
Yuko Tabora.
Mm.
Unahitaji sana kumwombea mama.
Sawa.
Sawa, eh?
Sawa.
Kwa sababu namuona akipata changamoto ya miguu. Umeona, eh?
Sawa.
Namuona akipata changamoto ya miguu.
Sawa.
Na ninameona miguu ikianza kumpa shida sana, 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 sana. Mpaka inafika kipindi anakuwa na keti tu, hawezi kwenda popote. Unanisikia?
Ndio.
Na wakati mama akipata hiyo changamoto ya miguu, na kuona pia na wewe ukianza kupata changamoto ya miguu. Umeelewa?
Ndio.
Na kuna kipindi huwa kinatokea ni kama miguu yako inakuwa inakufa ganzi.
Ndio. Ndio.
Huwa inatokea kama miguu yako inakuwa imekufa ganzi. Sasa hicho kitu kitakuwa kinaendelea kwa sababu shida ilianzia kwa bibi yako, sawa, eh? Kaja kwa mama yako, itakuja na kwako pia, sawa, eh?
Ndio.
Sasa hivi miguu inakufa ganzi, unainuka unaendelea na kawaida, lakini itafika kipindi ile ganzi itakuwa ni chronic. So you need to pray, sawa, eh?
Sawa.
Pray kwa ajili ya mama yako, na kwa sababu issue ikitoka kwa mama imetoka na kwenu pia.
Sawa. Amen.
Elewa, eh?
Mm.
Imetoka na kwenu pia.
Amen.
Funga macho yako. I want to pray for you. In Jesus' mighty name. Ondokeni kwenye hiyo miguu. Ondokeni kwenye miguu. You see what is happening? In the mighty name of Jesus Christ. Ondoka haraka.
In the mighty name of Jesus Christ. Hamtampa ganzi tena kwenye hiyo miguu. Yes. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. Ninaondoa kwa mama yake kuanzia sasa. Kila kitu mnakiondoa. Kila kitu mnakiondoa. Mnakiondoa kwa mama yake na mnaondoa kwake pia. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Nahesabia mpaka tatu. Naondoka na msirudi tena kwake na kwa mama yake. 1, 2, 3. Jesus name. You are free. You are free.
Shalom, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako?
Elizabeth Atanas Shimba
Wewe ni mshirika wa Reality ama hii ni mara ya kwanza?
ni msharika wa hapa.
Tunaweza kutuambia kwa kifupi kile kitu ambacho mtumishi amesema na wewe na namna ambavyo kina uhalisia kwenye maisha yako?
Leo baba amezungumza na mimi kwa habari ya matatizo ambayo yameanzia kwa bibi yangu mzaa mama. Amesema kwamba hilo tatizo linaweza likaenda kwa mama yangu alafu likatoka likaja kwangu. Na hilo tatizo ni matatizo ya miguu. Na kiuhalisia mimi kweli nasumbuliwa sana na miguu. Na mara nyingi saa nyingine hata usiku nimelala, nikiamka nasikia maumivu makali sana. Au saa nyingine nikiamka miguu yangu imekufa ganzi. Ni kitu ambacho mtumishi amekiona, na kweli hata mama yangu mara nyingi kwa sababu yuko mkoani. Hata alivyokuwa hapa Dar es Salaam, mama yangu alikuwa anasumbuliwa sana na miguu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, leo baba amesema hilo tatizo litafika mwisho na niendelee na maombi.
Na baada ya mtumishi wa Mungu kuombea umejisikiaje?
Baada ya mtumishi kuniombea, kwa sababu hilo tatizo huwaga niko nalo siku zote. Yaani hata nikija hapa ibadani, nikikaa kwenye kiti, kunyanyuka kwangu nanyanyuka, yani muda ule wa kunyanyuka nakuwa nampata maumivu makali ya miguu. Labda nikitembea tembea hivi ndo kidogo inakuwa nafuu, lakini ndo maisha yangu ya siku zote. Yaani nikikaa muda mrefu nikinyanyuka lazima nipate maumivu makali. Lakini leo baada ya kuombewa pale, hata nimeitwa huku nyuma kuja kuongea, sijapata yale maumivu makali. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Unamshauri mtu ambaye hajafika Reality of Christ?
Yaani kwa kweli mimi na washauri wote ambao hawajafika mahali hapa waje. Mimi nimemuona Mungu kwa njia nyingi sana kupitia madhabahu hii. Sio tu hilo tatizo la miguu, nimemuona kupitia uchumi wangu, nimemuona kupitia mtoto wangu, maana naye alikuwa anasumbuliwa na mapepo, lakini sasa hivi yuko boarding, kitu ambacho mwanzo ilikuwa hata kumwacha mwenyewe binti mkubwa, lakini kutokana alivyokuwa anamsumbua hata kumwacha mwenyewe ilikuwa haiwezekani. Muda wote natembea naye, yani alimtesa kwa muda mrefu, lakini tulivyokuja kusali hapa yameisha, na sasa hivi nimempeleka boarding na yuko vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana. Asante.
George, I'm seeing one of your friends amebebwa kwenye machela, anaingizwa hospitali, lakini akiwa kwenye machela. Na nikiangalia sioni wodi namba ngapi, ila nikiangalia ninaona mortuary. This is one of your friends. You need to pray. You need to pray.
Kwa sababu ameshika destiny yako. Na sioni kitu kikitokea mbali sana. Nakiona kama ndani ya miezi mitatu kuja chini. Ndani ya miezi mitatu kuja chini. So you need to pray. You need to pray. Na I will explain it baadaye, sio sasa. Kwa sababu sasa hivi tukishasema mtu fulani anakufa, simu zitaboita hapo. I will explain it to you. Sawa? Piga magoti. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Huyo rafiki yake hatakufa, ataishi. Hatakufa, ataishi. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Sante Mungu kwa sababu unafanya. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Wakati nimeweka mkono juu yako, nilisikia kwamba unatakiwa kufunga. Sawa? Siku 7. Sawa? Unatakiwa kufunga siku 7. Ukifanikiwa kufunga siku 7, Mungu atarejesha uhai. Unisikia? Amen. Naweza kuongea na wewe? Yes. Mdogo wako wa kiume yuko wapi?
Ninao watatu, sasa sijajua yupi.
Kutoka wewe yule anayefuatia?
Yuko Makambako.
Ameoa?
Anaishi na mwanamke lakini bado hajafunga ndoa.
You need to be very careful na yeye. Unatakiwa kumwombea sana. Kwa sababu nataka baada ya prophecy, sawa, ukamwambie kwamba anatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu ninamuona akitembea nje, sawa, na kupata HIV.
Ish. Jesus.
Namuona akitembea nje na kupata HIV.
Sawa.
Kwa sababu kuna kitu ambacho nakiona katika ulimwengu wa roho, sawa? Nyumbani kwenu kuna tatizo. Kuna tatizo. Sitaki kuongelea ni kitu gani, lakini make sure namwambia kwamba awe mwangalifu, kwa sababu ninamuona akitoka kwa nje anapata ugonjwa. Sawa, huo ugonjwa atauleta ndani na litakuwa ni tatizo. Na ninaiona Biashara yako ndani ya mwaka huu ikifanikiwa sana.
Amina.
Naiona biashara yako ikifanikiwa sana sana sana, sababu ni kama hao waliokaa pembeni yako, nasikia waliokaa pembeni yako katika vision niliona wamevaa jezi, umeona, alafu wakazivua, unaelewa eh? Kwa hiyo nikajua kwenye hiyo biashara ya jezi utafanikiwa sana sana sana, na hakikisha unakaa katika hiyo line.
Amina. Amina. Amina.
So I need to pray for you. Sawa?
Amina.
Kwa sababu ninaona kwenu wana shida pia ya ndoa. Ni kweli eh?
Ndio, ni kweli.
Naona wana shida ya ndoa. Nyosha mikono yako juu. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Yes. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Huo ugonjwa uondoke kwenye familia yao.
No, tunawatesa wote, wote, baba yake, mama yake, wadogo zake, hata yeye atapata ukimwi. Hatutaki. Sisi tunataka kuwamaliza na ukimwi, wakome, wanajifanyia matajiri. Na hawaolewi sasa, hawaolewi kuanzia yeye mpaka wengine hawaolewi. Hawaolewi sasa. Hawawezi kuolewa, sisi tuna mipango yetu, hawawezi. Acha bwana.
In the mighty name of Jesus Christ.
Acha. Acha, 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 acha wewe.
Mnaondoka. Umenisikia?
Achana na wewe. Wewe, achana na mimi wewe.
In Jesus' name. Come out. Thank you, Lord. Sit down. Make sure namwambia, eh? Make sure namwambia.
Shalom, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Ana Nyimbo, natokea Lugalo Kawe.
Ni mara yako ya kwanza hapa ama wewe ni msharika?
Mimi ni msharika wa hapa tokea mwaka 2021. Yes.
Unaweza ukatuambia kwa kifupi kile kitu ambacho mtumishi wa Mungu amesema na wewe na namna ambavyo kina uhalisia kwenye maisha yako?
Uhalisia upo. Ilikuwa 2022 kuna mdogo wangu alikuwa kwenye mafunzo ya awali.
Na mtumishi wa Mungu akawa ameeleza kitu gani?
Nataka nikuelezee tu kwamba nina mdogo wangu 2022 ambaye ana uhalisia na mtumishi wa Mungu alichokiongea leo kwamba alikuwa kwenye mafunzo ya awali somewhere, akarudishwa kwa ajili ya ugonjwa wa HIV, lakini baadaye nilimleta hapa Tukaendelea na maombezi na Pastor John, tukaendelea na maombezi na maombezi, lakini alivyorudi ndio amekuwa msaada kwangu katika maombi na kila kitu, amekuwa msaada kwangu, ndo anashinda dukani kwangu, naendelea naye naishi naye, lakini ana shida ya kwa alichokiongea leo mtumishi wa Mungu kina uhalisia kwenye familia, hiyo tatizo lipo.
Amina. Na baada ya mtumishi wa Mungu kukuombea umejisikiaje?
Ya, ni kitu ambacho nimeishi nacho kwa muda mrefu, nikawa sijui cha kufanya zaidi ya kuomba mwenyewe. Nilimshirikisha Pastor John, lakini nafikiri leo baba atakuwa amemaliza utata kwenye hilo swala la ndoa, kwenye familia yetu, swala la HIV, swala la uchumi na kila kitu. Ninaamini katika hili kwamba Mungu amefika mwisho kunisaidia. Ya
Unamshaurije mtu ambaye bado hajafika Reality of Christ?
aisee, anachelewa sana kwa sababu unaweza ukaja hapa ukaona ni mahali pa kawaida, lakini hapana ukawaida. Mahali hapa Mungu yupo, Dad Bella ana Mungu, Dad John ana Mungu, watumishi wa Mungu ambaye ana Sembatwa na Asia. Kwa kweli Mungu amewaweka hapa mahali. Mungu ashukuriwe. Amina.
Naweza kuongea na wakati nikimwombea dada, nikaangalia nikaona una crown. Nikaona una crown. Na una mume. Nikikuangalia ninaona kama kuna namna utakuwa unakaa kama mwanaume kwenye nyumba. Sio simaanishi kimavazi, yani utakuwa unamwendesha, sawa, mume wako. Na tatizo wala sio wewe, ni crown ambayo nimeiona. Kila wakati mkiwa na conversation na mume wako, wage kwa kuambia kwamba wewe ni mbishi sana. Kwa sababu hiyo crown ambayo ninaiona, sawa, itaenda kumletea mume wako pia shida katika shughuli zake za kupata kipato. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho sio tu kwamba umeolewa, ila umevikwa hiyo crown. Kwa ni kama wanakuona ni mmoja kati ya watu wenye sehemu fulani katika ulimwengu wa roho. Umeelewa? So I want to pray for you. Sawa? Ili hiyo crown iondoke. Ni sawa eh? Usiitikie tu.
Sawa.
Weka mkono wako kwenye tumbo. Funga macho yako. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Ninamwondoa hiyo crown iliyoko kichwani. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Na iondoe hiyo crown. Na iondoe hiyo crown. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Mungu kwa sababu unafanya. In the mighty name of Jesus Christ.
You are free. You are free. Baba, yes. Baba yuko wapi?
Baba ameshafariki.
Baba, yes. Kwa sababu nikiangalia naona ugonjwa ule ule uliomuua baba. Sawa eh? Na ndio huo huo utakao kuua wewe. Umenisikia? Na changamoto kubwa ambayo ninaiona katika maisha yako, sawa eh? Kuna issue ya delay, kuna issue ya kucheleweshwa. Hakuna kinachoenda. Ni sawa ninachosema?
Ni sawa.
Baba alifariki kwa issue gani?
Ini na mapafu.
Kwa sababu kuna kitu ambacho nakiona kwako, sawa eh? Kuna kipindi baba alifanikiwa afu vikaisha kabisa, vitu vyake vikaisha kabisa. Na hata wewe nakuona ulipofikia sasa hivi ni kama vitu vyako haviendi. Kila kitu kijaribu kufanya hakiendi. Lakini naona changamoto kwa sababu naona unaanza kupata shida ya tumbo. Umenisikia? Na utakapoenda hospitali watakwambia the same thing ambacho kilimuua baba ndicho kitakachokuja kwako. Watakwambia pia una ugonjwa wa maini. Umesikia? Na issue kubwa ambayo mnakabiliana nayo ni issue ya mizimu. Umeelewa? Baba alizikwa wapi?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Una mpango wa kwenda Kilimanjaro ndani ya mwaka huu?
Labda mbele ya safari, lakini kwa sababu sijapanga.
Kwa sababu nilikuwa natamani, sawa, niyaombee maji. Umenisikia? Nikishaombea maji uende kwenye kaburi la baba yako.
La
La baba yako. Sawa eh? Alafu kamwagia yale maji, useme kwamba ile mizimu yote iliyokuwa na kufuatilia wewe kuanzia leo hii iniachilie.
Amen.
Ukishasema hivyo, sawa eh? Katika ulimwengu wa roho kuna ndoto ambayo utaiota. Umenisikia? Kuna ndoto ambayo utaiota. Baada ya kufanya tu hivyo, katika ulimwengu wa roho kuna ndoto ambayo utaiota. Na kuanzia hapo issue yako ya delaying itakuwa imestop.
Amen.
Hautakufa kwa ini. Umenisikia? Hautakufa kwa ini kabisa. Lakini kama ukifanya hichi ninachokuambia ufanye. Nisikilize kwa makini. Inawezekana watumishi wengine wakwambia usifanye hivyo, wewe kafanye tu nyumbani, ukishafanya nyumbani itawezekana. Mimi hilo sijui. Nakwambia kitu ambacho Roho Mtakatifu kaniambia. Sawa eh?
Sawa.
Kwamba ukienda kumwaga yale maji pale, katika ulimwengu wa roho, ishu mbili zitatokea. Delaying kwako itakuwa hamna, lakini hautakufa kwa ugonjwa wa ini.
Amen.
Labda nikuulize swali. Unafikiria labda kwenda kwa sababu hauna nauli ama what happened?
Ukiniambia nikachukua maji, kama nikachukua niyalete sasa hivi nitaenda kesho.
Aha, okay. Sawa. Sawa. Tukimaliza tu ibada, njoo ofisini kwangu. Sawa eh?
Sawa.
Njoo ofisini kwangu, nitaombea hayo maji, na kuombea naombea tu damu ya Yesu ikae kwenye hayo maji.
Sawa.
Sawa eh? Ukienda mwagia. Unajua unaweza kana kumwagia watu wakakuona mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio ndio wachawi hivyo hivyo.
Kwa hiyo ukishamwagia hayo maji, hiyo delaying itaisha na hautapata ugonjwa wa ini tena.
Amen.
Kwa sababu naona siku si nyingi utaanza kusumbuliwa na tumbo sana. Utaanza kusumbua tumbo, la kusumbua tumbo, la kusumbua tumbo. Watakwambia ni gesi, ni gesi, ni gesi, ni gesi. Lakini ni ini. Kilichomua baba yako kitakuwa nawe pia. So tuna cancel it.
Amen.
Kwa sababu hiyo ni mizimu ya ukoo. Ni mizimu ya ukoo. Piga magoti nikuombe. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kwa direction ambazo umenipa Roho Mtakatifu, kesho atakapoenda na kumwaga yale maji, ile roho ya kucheleweshwa ikaondoke kwenye maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Na ule ugonjwa wa ini, ule ugonjwa wa ini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Sante Mungu sababu unafanya. Sante Mungu sababu unatenda. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Utanifuata ofisini kwangu eh? Naweza kuongea na wewe? Yes. Yes. Nisikilize kwa makini. Sawa. Hii miaka 4. Sawa eh?
Ndio sawa baba.
Mpaka mwaka huu
Ndio baba.
ni mwaka mnaopitia changamoto kubwa sana.
Ni kweli baba.
Sana. Lakini as I look at you, nikikuangalia, ninaona kama mlibadilishiwa maono.
Ndio baba.
Sikiliza. Naona kama mlibadilishiwa maono. Kwa sababu ningekuangalia ninakuona ni mtu ambaye unatakiwa kujishughulisha na vyombo vya usafiri.
Ndio baba.
Lakini see what happened, na kuona ukifanya shughuli nyingine. Listen to me. Kuna kitu ambacho Mungu ataenda kukifanya.
Ndio baba.
Sawa eh?
Sawa baba.
Na kitu ambacho Mungu anataka kukifanya, atakurudisha kwenye origin.
Sawa baba.
Ataenda kukurudisha kwenye origin yako.
Sawa baba.
Ataenda kukufanya uwe na uwezo wa aidha kutengeneza magari au kusafirisha magari. Yaani kuna namna kitu cha magari kiko ndani yako.
Ni kweli kabisa baba.
Sasa na hichi kitu sikioni mwaka huu. Sawa?
Sawa baba.
Sikioni mwaka huu, nakiona mwakani.
Sawa baba.
Umesikia eh?
Ndio baba.
Nakiona mwakani. Kwa hiyo This time natakiwa kukaa na kuomba
Sawa baba.
na kurudia, kwa sababu hichi kitu Mungu alikiweka ndani yako toka ukiwa mdogo.
Ni kweli kabisa baba.
Leo niwaambie kitu kimoja. Mimi toka nikiwa mdogo, mdogo kabisa, nafikiri na miaka 6 au na miaka 7, nilikuwa nachukua mwiko. Si unajua mwiko eh? Mwiko wa kusongea ugali. Na uchukua mwiko, naanza kuhubiri. Na ninawaita watu wengi kuokoka. Wakija kuokoka ninakimbia. Kwa sababu ni kitu ambacho Mungu alikiweka ndani. Na wewe hata sasa hivi ukiona kuna kitu ambacho Mungu akiweka ndani, ukilala, ukiamka, kiko ndani yako, kizingatie sana. Kizingatie sana. Hata kama unafanya shughuli zingine, lakini hicho kitu kizingatie sana. Labda haijafikia tu muda wa hicho kitu kuibuka. Simama, samahani. Kako. So nataka nikuombe, sawa eh? Urudi kwenye ile original plan. Kwa sababu la sivyo mtateseka sana.
Biashara ya magari nilianza nayo, baadaye nikaacha, nikarudi nikaanza kufanya biashara ya hardware. Lakini baadaye nikawa tena kwenye magari, magari yakawa yanakufa. Mpaka sasa hivi ni magari mawili ambayo yamekufa engine. Baada ya kuamua kurudi tena kwenye magari. Na nafikiri ndio kushirikisha baba.
Nafikiri sikia kitu kimoja.
Ndio.
Kama jambo unalofanya ni jambo la Mungu, peleka nguvu zako zote kwenye hilo jambo. Umenisikia?
Sawa.
Peleka nguvu zako zote kwenye hilo jambo. Kuna siku tu litatiki.
Amen.
Kuna siku tu litatiki. Hata kama linashindikanika, lakini kuna siku tu litatiki. Piga magoti ngome. The mighty name of Jesus Christ. Mizimu ya kila aina, mwacheni huyu ndugu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Sante Mungu sababu unafanya. Akarudi kwenye original plan ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Sante Bwana kwa sababu unafanya. Katika jina lako takatifu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Naweza kuongea na wewe dada? Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa majina yako,
Kwa majina naitwa Augusto Coleman Mrema.
ni msharika wa hapa ama ni mara ya kwanza?
Ni mshirika wa hapa tangia 2021.
Unaweza kutuambia kwa kifupi kile kitu ambacho mtumishi amesema na wewe na namna ambavyo kina uhalisia kwenye maisha yako?
Ndio, mtumishi ameongelea habari kwamba inatakiwa mtu ufanye kitu ambacho ni origin yako ambacho Mungu alikupangia. Na ni kweli kina uhalisia kwangu kwa sababu habari ya biashara ya magari tangia nikiwa mdogo kabisa. Hata kabla sijaanza shule, wakati niko mdogo darasa la kwanza la pili, kuna wakati nikiwa kijijini huko, mimi ni Mchaga. Kwa nilikuwa nishaanza kuwaza mahesabu kwamba kusafirisha, naona kipindi hicho hata bodaboda hamna kipindi hicho. Naona kama akina mama wanapotoka wanaenda sokoni, wanaenda porini, maeneo yale ambayo hamna usafiri, nikawa naona hilo wazo kabisa kwamba naweza namna ya kutengeneza gari nipakie wale abiria kuwapeleka na jioni kwenda kuwarudisha. Kwa hiyo baadaye nilivyokuwa nikaona ni kama jambo la kawaida. Baadaye baada ya kukua babangu akanishirikisha kwenye biashara ya nguo Kariakoo. Lakini pamoja na mimi kuwa pale kila nikifikiria biashara nyingine ya kufanya, nikajaribu kufungua biashara ya maduka ya vyakula nako nikaona bado lile wazo la magari linanisukuma. Wakati niko kwa babangu pale nikaanza kununua magari ya taxi. Zikawa zinafanya kazi, lakini sasa kama mtumishi alivyosema kwamba jambo likiwa ni kusudi lako, changamoto zinakuwa nyingi. Kwa hiyo ile biashara ikawa na changamoto sana ya magari. Kwa hiyo niingia kwenye taxi, baadaye nikawa na magari kama matatu, lakini yakawa mara napata ajali, mara inatokea hivi. Kwa hiyo baadaye nikauza yale, nikaingia kwenye biashara ya pick up. Pick up tayari kwa sababu nilikuwa na mtaji kidogo. Wakati nipo Kariakoo kule, pick up nilikuwa nafanya kazi Kariakoo, baada ya kuona watu wanafanya biashara za hardware kule wanaingiza hela za haraka haraka, na mimi nikaamua niache ile biashara ya magari niingie na mimi kwenye hardware. Kwa hiyo nikaingia kwenye hardware kama mtumishi anavyosema. Kweli sababu biashara ikawa inapigwa sana. Baadaye katikati hapo nikauza gari yangu, ilikuwa gari yangu ya kutembelea area, nikauza nikajaribu kuingia kwenye biashara ya daladala tena. Na ikawa ni changamoto. Yaani gari ikawa na matatizo madogo madogo, lakini ni kwamba hayaishi. Unaweza kununua tairi mpya inapasuka, inaacha ya zamani. Unaweza kufunga spring mpya inakatika, inaacha ya zamani. Ilipofika pale ile gari nikaiuza kwa bei ya hasara. Yaani huwezi kuamini, nikauza daladala shilingi 1,800,000. Nikamwambia mtu chukua. Kwa hiyo nikauza. Lakini nilivyokaa baada ya kuona changamoto zimezidi Kariakoo, baada ya kuja hapa kweli miaka 4 ambayo mtumishi anasema ameona nimepita kwenye changamoto. Nikasikia tena msukumo wa kurudi kwenye, nikawa kuna tenda nazipata pale Kariakoo zinafuatana. Ni kweli nikaamua tena kurudi kwenye biashara ya magari. Nikarudi tena kwenye biashara ya daladala, nikanunua gari, nikaliingiza barabarani na baba nilimshirikisha. Nikamshirikisha baba, akaniambia kama ndio hivyo basi inaonekana kuna jambo Mungu anafanya. Basi ile gari kweli tena imekaa barabarani, baada ya muda mfupi ile gari nayo ikawa imekufa tena. Baada ya hapo, baada ile gari kufa, kuna rafiki yangu mmoja akaniambia bwana, kuna hii gari kwa sababu naona wewe kwenye magari kidogo unaweza. Wewe chukua ya kwangu, chukua mimi na gari yangu, ni mfanyakazi wa serikali, ufanye naye kazi alafu unakuwa utanilipa hela yangu kidogo kidogo. Ni kweli nikachukua ile gari tena nikawa nafanyia kazi. Kwa hiyo matokeo yake kilichofuata naye ikafa tena. Kwa hiyo sasa hapo ndio nilikuwa najiuliza kwa sababu kama sio ibada ya leo. Kwa maana hapo nilikuwa najiuliza kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja nilikutana naye juzi kisha nishauri tena kama vipi uza ya magari. Yaani wazo lilikuja juzi kama watu wawili, uza uanze biashara ya hata kuagiza vifaa vya elektroniki China. Kwa hiyo ni mawazo ambayo nafikiri shetani alikuwa anataka kunigeuza tena, lakini kwa sababu leo nishajua hivyo na magari yenyewe, kwa sababu kuna msukumo ulikuwa unatokea kuyauza muda mrefu, nikasema siuzi. Kwa sababu gari umepeleka sehemu garage kwenda kuipaki. Lakini watu wanakuja kwa ajili ya watu wanakuja wanaanza kukusumbua, tuuzie, tuuzie. Mtu anakupigia simu, nikataka kuziuza lakini nashukuru kwenye madhabahu hapo kwa sababu mtumishi Mkemwa ndo akaniambia unanunua vitu, tunanunua vitu sisi sio kwa ajili ya kuuza. Tunataka tunanunua vitu kwa ajili ya kuongezeka. Kwa hiyo hiyo gari hamna kuuza. Ni kweli ile gari nikaamua kuiacha na nyingine nimeamua kuiacha paka leo zipo. Kwa hiyo kwa sababu ameshaniambia hivyo, kwa hiyo mimi nguvu yangu sasa nitawekeza tena kule, kuna namna ya kwenda kuzifua ziendelee na kazi.
Amina. Unamshaurije mtu ambaye amepishanishwa maono yake na ambaye bado hajafika kanisa la Reality of Christ?
Mimi namshauri na nashauri kwanza kwa sababu kama vijana kama wengi, kwa sababu mimi hata kipindi cha ujana laiti ningekuwa nimeokoka mapema, kwa maana singepita kwenye changamoto kama hizo. Kwa hiyo mimi nachowashauri waje hapa Reality of Christ, kwa sababu mimi kuna mambo mengi nimeona, kuna mambo mengi nimepata sana hapa tangia niwe msharika wa hapa. Ndio.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, asante.
Amina mtumishi.
Wakati nikiongea kwamba nilikuwa nashika mwiko na nahubiri, macho yangu yakawa yamekuangalia wewe, sawa?
Ndio.
Na Kuanzia mwakani, umeelewa?
Ndio.
Kuanzia mwakani Mungu ataanza kukutukuza
Amen.
kwenye eneo lako la utumishi.
Amen.
Najua sasa hivi una shida ni kwamba una maswali mengi sana.
Ndio.
Una maswali mengi sana ambayo unajiuliza. Na swali mojawapo ambalo unajiuliza sana, kwa nini Mungu kanichagua mimi?
Ni kweli. Ni kweli.
Hata sisi tulikuwa tunayo maswali. Sawa eh?
Sawa.
Tulikuwa tunayo maswali. Lakini jua kabisa Mungu alichagua roho yako ukiwa roho kabla hujaingia hata kwenye tumbo la mama yako.
Amen.
Umesikia?
Ndio.
Najua una maswali mengi sana, nitaacha kazi, yani kitu gani ambacho kitatokea? Nisikilize kwa makini. Mungu atakutumia, sawa eh?
Ndio.
Ukiwa na kazi yako.
Amen. Amen.
Usije ukadanganywa, ukaacha kazi, ukaingia kwa Mungu. Mungu atakutumia ukiwa na kazi yako, then ataendelea kukutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na hata ukiona Mungu anakutumia zaidi, usije ukaacha kazi.
Amen.
Kwa sababu kuna hayo mawazo yatakuja baadaye. Kuna hayo mawazo yatakuja baadaye. Shangaa ukifanya deliverance zinafanikiwa, shangaa ukiombea watu vitu vyao vinaenda, watakuwa wanakupa sadaka. Then ukikaa ukicalculate ukaona mbona ndugu, ukiacha kazi ukaingia kwenye utumishi. Mungu alipotuita sisi, kuna wengine Mungu kawaita pamoja na kazi zao. Unasikia?
Ndio.
Kuna wengine Mungu akatuita full time. Sasa ukiacha hiyo kazi ukawa unamtumikia Mungu, kuna kitu utakuwa unakimiss. Lakini ukiendelea kufanya kazi wakati unamtumikia Mungu, Mungu ataenda kukusaidia kabisa.
Amen.
Sawa.
Amen.
Ninamwona mkeo, sawa, akiwa mjamzito.
Ndio. Ndio.
Na mpango kuwa na mtoto mwingine?
Ndio.
Yes. Namwona mkeo akiwa mjamzito. Hiyo shida ya kupata mtoto wala sio shida yake tena.
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Sio shida yake tena. Piga magoti nikuombee. In the mighty name of Jesus Christ. Ukamtukuze Bwana. Ukamtukuze Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Sante Mungu sababu unafanya. Sante Mungu sababu unatenda. Na kuanzia sasa ninamwombea mke wake akashike ujauzito.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa sababu utafanya. Sante Mungu kwa sababu utatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, amen. Amen. Nakuja kwako. Kuna kitu ambacho Mungu akiweka ndani yako. Sawa eh? Mungu akupa upendo usiokuwa kawaida.
Kweli.
Na unapendaga tu wewe marafiki zako. Nimesema marafiki zake. Unasikia eh? Unawapendaga marafiki zako na nini? Naiona changamoto kubwa kwenye maisha yako. Sawa eh? Kwa sababu Mungu akupa hiyo roho ya upendo, sawa eh? Wanaume wakija wakijua kwamba una huo moyo wa kupenda, wata take for granted. Wakati umekaa hapo, sawa, wakati umekaa hapo, nilikuwa nikikuangalia, umezungukwa na hizi kopa around you. Na ndio maana hata ikitokea sijui rafiki yako kaumwa, ikitokea kitu chochote kwa rafiki yako, moyo wako huwa unapondeka sana. Unajitahidi kumsaidia isivyokuwa kawaida.
Ni kweli.
Mungu akusaidie. Kwa sababu hichi kitu kikiendelea, sawa, kuna wanaume watatake for granted.
Sawa baba.
Kwa sababu unaona na kuona ukiwa mjamzito, sawa, alafu sioni pete kwenye kidole chako. Alafu nakuona ukizaa, lakini sioni pete kwenye kidole chako. Namuuliza Roho Mtakatifu hichi ni nini? Ananiambia mwanaume aliyekuwa naye amemtelekeza. So ndio maana nakwambia you need to be very careful. Una boyfriend?
Hapana.
Hamna. Mungu akusaidie. Sawa eh? Na kuombea kwa Mungu, Mungu akakupe ulinzi. Sawa eh?
Sawa.
Lakini hata Mungu akikupa ulinzi, lazima uwe na huo uwezo wa kujua kwamba kuna kitu ambacho mtumishi aliniambia.
Sawa.
Sawa. Usimruhusu mwanaume yoyote akuingilie kabla mjafunga ndoa.
Sawa.
Najitahidi kukiweka kitu kwa namna rahisi, kwa sababu ikishatokea hivyo tu utakuwa mjamzito, afu mwanaume atasepa. Umeelewa?
Nimeelewa. Baba samahani, lakini pia ipo kwenye familia yetu ni kweli, kwa sababu pia dada yangu ana watoto wawili mpaka sasa hivi hajaolewa.
Iko kwenye familia.
Ndugu zangu pia ni hivyo hivyo.
Hichi kitu tunachokiona sio kwako tu, kiko kwenye familia nzima. Si umeelewa? Yaani nyewe huwa mnapenda. Na mkimpenda mtu mnapenda yani moyo, maini na kila kitu. Ndio maana sitaki kuongelea kwa habari ya ndugu zako. Umeelewa? Nataka kuongelea wewe. Usiruhusu kuwa na mwanaume yeyote kabla hajaja madhabahuni. Sawa? Yes. Kwa sababu ikitokea tu hivyo, huyo mwanaume atakukimbia na kuona ukiwa mjamzito. Na hicho kitu kinatesa sana wazazi wenu. Nilitaka nikuombee. Roho Mtakatifu akaniambia sababu ya hicho kitu, sawa eh? Ni mizimu upande wa mama yako. Sawa eh?
Sawa.
Ndio maana shangazi zako na wako hivyo hivyo. So we need to pray, sawa eh?
Sawa.
We need to pray ili baadaye Mungu akupe ungangali. Sawa eh?
Sawa.
Uwe na moyo mgumu sasa. Mtu akikuimbisha unamwambia no. Piga magoti nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninajua ni kitu ambacho shetani alikipanga kitokee kwenye maisha yake, kama walivyo dada zake, kama walivyo ndugu zake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, ninakikataa sasa, ninakikataa sasa, ninakikataa sasa. Hiyo mizimu inayotoka kwa kina mama, hiyo mizimu inayotoka kwa kina mama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Asante Mungu kwa sababu unafanya. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai ninaomba nikiamini. Amen. Amen. Mungu akubariki sana dada. Simama. Ninamwona nyoka akiwa kakuzunguka. Sawa eh? Na kumuona nyoka akiwa kakuzunguka, kama kakuzunguka round. Na kila kitu unachojaribu hakiendi.
Ni kweli,
Wakati nikiongea tu na dada kwa habari ya hiyo mizimu ya mamake, nikakuangalia wewe nikaona kuna nyoka kakuzunguka. Na kuna kipindi huyu nyoka huwa anatokea kwenye ndoto.
kweli,
Hakuna chochote, umekuwa kama stagnant.
ni kweli,
Ukijaribu kufanya hichi hakiendi, ukijaribu kufanya hichi hakiendi.
kweli,
Wakati nikiongea na dada katika ulimwengu wa roho, nikawa nasikia sauti kama ya nyoka. Kazi ya nyoka ni kuua vitu. Kazi ya nyoka ni kuua vitu. Wakati naongea na dada hapa, nikasikia sauti ya nyoka. Ninajua kuna watu hapa wakifanya vitu vyao vingi, hivyo vitu vinakufa.
Kwa sababu kuna huyo nyoka. Kuna huyo nyoka. Nyosha mikono yako juu. We spirit of snake. We spirit of snake. We spirit of snake. Mwacheni haraka.
Kwa nini awe tajiri huyu? Hawezi.
Umesikia anasema ndio kitu ambacho nilikisikia katika ulimwengu wa roho. You see?
Kwa nini awe tajiri huyu? Hawezi. Hawezi.
Hamtaki awe tajiri.
Hawezi. Hawezi.
Mmefanya nini kwenye maisha yake?
Haya, namwangalia tu anajaribu, anafanya hiki, anajaribu, anajaribu, lakini hafanyikiwi chochote.
Mmemfunga. Jibu kwa sauti, mmemfunga.
Ndio.
Inamisha kichwa chini. Alafu funga macho yako. Taka roho ya nyoka inayofanya vitu vyako visiende. Kuna wengine unasogelea kabisa opportunity, unaiona hii hapa, alafu ghafla itokei. Ninaruhusu Roho Mtakatifu pite sasa. Msiwalete hata kumbele, wacheni tu. Roho Mtakatifu pite sasa kwa kila mtu, kwa kila mtu aliye na roho ya nyoka, aliye na roho ya nyoka, aliye na roho ya nyoka. We roho ya nyoka, ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, ninakuamuru sasa, wachie watoto wa Mungu, wachie watoto wa Mungu, wachie, wachie. Kuna wengine fursa inatokea, alafu ghafla unamuota nyoka, ghafla unamuota nyoka, na ukishamuota huyo nyoka, hiyo fursa haitokei tena. Ni kama inaahirishwa vile, ni kama inaahirishwa vile, ni kama inaahirishwa vile, ni kama inaahirishwa vile.
Kazi ile tumeua, kazi. Kazi ambayo imempa cheo kikubwa. Oh, tumeipoteza. Sasa alikuwa amekalia kiti huyu, kiti kikubwa. Jina limeenda. Jina limeenda. Tumeboss kwanza jina. Oh. Cheo kikubwa. Cheo kikubwa. Sasa ingekuwa na cheo kikubwa, maisha yangebadilika. Oh. Oh. Cheo kikubwa.
Jina limeenda, limekubaliwa, ila tumepause kwanza. Oh!
Majina kokote yalikoenda.
Oh, oh.
Majina kokote yalikoenda.
Oh.
Yes. Hao nyoka nina arrest sasa. Kokote aliko. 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 Nyoka. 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 Wanaotakiwa kupandishwa vyeo na vyeo vimebaki hivyo hivyo. Wanaotaka kupandishwa vyeo na vyeo vimebaki hivyo hivyo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Oh. Tumejificha sana. Yule yule aliyetakiwa kumpa cheo anamkubali, anamuelewa. Ila sisi tumepiga pause. Tumepiga pause kwanza. Labda mwakani, labda tutafikiria kwanza. Tufikirie kwanza. Tufikirie kwanza.
Weka mkono wako juu ya kichwa.
Oh.
Mkono wako kulia juu ya kichwa.
Oh. Oh.
Weka mkono wako juu ya kichwa afu kaa kimya.
Oh. Hey. Tumemfanya asiliombee sana ili swala. Asiombe sana. Maana atapata. Oh.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai,
Oh.
ninaponda hicho kichwa chake sasa. Popote mkono ulipokaa, ninaponda. Ninaponda hicho kichwa chake sasa. Ninaponda hicho kichwa chake sasa. Ninaponda kichwa chake sasa. Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaponda hicho kichwa chake sasa. Ninaponda hicho kichwa chake sasa. Ninaponda hicho kichwa chake sasa. Kwa jina la Yesu.
Oh. Oh, oh, oh.
Kuanzia leo hii, I declare and I decree, akapande cheo sasa.
Oh. Hey! Oh! Oh!
Akapande cheo sasa.
Ah! Hey! Oh, oh, oh.
Yes.
Oh, kazi ya heshima inaenda hiyo. Kazi ya heshima ndugu angetaharuki.
Kila mtu ambaye Mungu aliplani apande cheo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai,
Oh. Oh, oh. Oh.
wakapande cheo sasa. Wakapande cheo sasa. Wakapande cheo sasa. In Jesus' mighty name. Wakapate promotion sasa. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Waliotakiwa kuongezewa mishahara, mishahara haijaongezeka kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninaamuru sasa hiyo mishahara ikaongezeke. Hiyo mishahara ikaongezeke. Hiyo mishahara ikaongezeke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama ni tenda, kampuni yako ikapate sasa. Kama ni tenda, kampuni yako ikapate sasa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, watu wote tuseme amen. Shangilieni makofi. Bwana Yesu